Jumla wafungwa 92, Msalato wako 55, Kondoa 44, Mpwapwa 36, King'ang'a wafungwa 44. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wafungwa hawa wanaoachia leo hawa walikuwa wakishiriki katika kazi mbalimbali. Imani yetu kwao na hata wao wenyewe watakuwa mashahidi, wameshiriki katika kazi nyingi mbalimbali ambazo nyingi ya hizo kazi zilikuwa zimelenga kwa ajili ya kuwapatia ujuzi ili watakapotoka wakimaliza vifungo vyao basi waende kuzifanya hizo kazi zao.
Usia wangu kwenu, ninaamini kama alivyosema RPO, hapa mlikuwa mnajifunza. Hiki ni chuo cha mafunzo. Yako mengi mliojifunza ambayo ni ya manufaa sana ukienda kuyatumia uraiani. Ondokeni, nendeni uraiani, mkaungane na Watanzania wengine kuijenga Tanzania yenye uchumi wa viwanda, yenye uchumi wa kati.
Hivi niwaambie na wenzangu vile vile, huko tunakoenda uraiani, tunaomba tuende tuwe walimu wazuri kwa ajili ya kuwafundisha wenzetu waelewe kwamba uhalifu ni kitu kibaya. Mimi natoa wito tu, mkuu Mheshimiwa Rais asichoke kutupa msamaha, kwa sababu wengi walioko ndani pia wengine wamefungwa maisha, wamezeka, wamekuwa wazee sana, hawawezi kufanya kitu chochote na hawawezi kulisaidia taifa kitu chochote. Kwa hiyo ni vizuri akiwatoa nje wakamalizie angalau familia yao ziweze kuwahifadhi.
Shukuru Rais kwa kutupa msamaha. Namshukuru sana kwa sababu mimi nipo gerezani, ni mfungwa wa kifungo cha mwaka mmoja. Nilikuwa natumikia nikiwa na mtoto. Lakini nashukuru kuanzia sasa niko huru. Kwa kweli abarikiwe huko aliko, na tutakuwa tunamuombea Mungu ili amweke, ili aendelee kutusaidia na akumbuke na wengine ambao wapo gerezani. Tunaishi vizuri na mameja wetu, tuna uhakika wa kula, lakini tatizo kule ndani msongamano, tunakuwa wanawake wengi, unaona maisha yanakuwa magumu.